Kikubwa approach ya game hii na mechi ya ligi ni tofauti. Hii ni game hii unaingia na approach nyingine kabisa kwa sababu sio ligi. Yani ni kama fainali. Lazima mtu afanyaje? Afungwe. Ligi utasema uje na approach labda ya kuzuia, ukae nyuma ili upate pointi moja itakusaidia kwenye msimamo. Lakini hii lazima mtu afungwe. Kwa hiyo nafikiri approach ya game itakuwa tofauti na ya ligi. Kwa hiyo tegemea kuona mpira mzuri. Kikubwa kwanza timu, yani kikubwa kimpira, mwalimu kama alivyosema ni sio madefender peke yao wanazuia. Yani mnazuia as a team. Kwa hiyo kuzuia as a team ni once mpira mnaponyang'anywa ndio pale mnapoanza kufanya defending. Sasa ndio Yanga wana wachezaji wazuri kama alivyosema mwalimu wao, kwa wana wachezaji hatari ambao nafasi moja mbili wanakumaliza. Sasa Ihefu pia ina wachezaji bora, na sasa hivi nafikiri tuko kwenye muunganiko mzuri tofauti na mwanzo. Sasa hivi timu imeshasimama, kwa hiyo na sisi watu nao watu ambao wanaweza kumaliza mechi. Kikubwa Yanga wanakimbia sana. Sasa ili ukitaka kuwa nani, inabidi wao na wewe wachezaji wako wet leg yao iwe kubwa, unaona eh? Kwa hiyo ukiwapa nafasi ya kukimbia, wewe usipokimbia watakumaliza. Kwa hiyo anaokimbia na wewe inabidi ukimbie tena zaidi yake ili uweze kumzoofisha. Kwa hiyo sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Pamoja watu wengi wanaona mechi ngumu kwa pande moja ya Ihefu, lakini Ihefu tumebadilika. Nafikiri hali halisi kesho itaonekana.